Ikhwani, akhawati, wallahi alazim, wallahi alazim, ikiwa Mungu subhanahu wa ta'ala akutakia khairi, utafanya mema hata kama ni siku za misho, utafanya mema kisha ufe katika hayo mema. Katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Amr ibn al-Jamuh, miaka 60, alikuwa ana miaka 60, hakuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka alipofika miaka 60 ndio ameingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepata karama. Baada hapo kwa miaka fulani tu ameishi, amekufa hali yeye ni shahidi. Alikuwa ni kiguru, lakini ameingia katika jannatun arduha as-samawati wal ard, na amekuwa sawasawa kwa sababu amefanya kazi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wake wamkataza, wamwambia usiingie katika jihadi, wewe una udhri, lakini akakataa, illa an yujahida fi sabilillahi subhanahu wa ta'ala. Akaenda kwa Alhabibu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, hapa akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa watoto wangu wanikataza mimi kuingia katika jihadi, ati wananiambia wewe ni maadhur, na mimi sitaki, ila nataka kuingia katika jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Allah, ya Allah, ya Rabbi anilni shahada, na usinifanye mimi kurejea katika ahli yangu, niingie katika jihadi, nife hapo katika jihadi. Na amekufa. Na ameendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, uhibbu an ataa bi'arjati hadhihi aljanna, napenda kuingia kwa udhri wangu huyo kiguru hii kuingia katika peponi, kuingia katika peponi. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia karama kama hiyo, amekufa ameingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kama namwangalia leo Amr ibn al-Jamuh na ameingia peponi, yotembea katika pepo na miguu yake iko sawa sawa. Mungu na mimi na wewe atupe himma kama hiyo tuweze kufanya katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ni katika, kama ni katika lahadhat za akhiri. Innamal a'malu bil khawatim.